Hali ya taharuki ilitokea katika shule ya upili ya wavulana ya Sameta baada ya moto kuzuka leo mchana katika mojawapo ya mabweni ya shule hiyo. Moto huo unaripotiwa kuanza mchana kabla ya wanafunzi kuelekea kupata chakula cha mchana na kusambaa kwa haraka kabla ya juhudi za kuuzima kuanza kwa ushirikiano kati ya wanafunzi, walimu pamoja na wakazi wa eneo jirani waliokimbia kusaidia katika tukio hilo. Christine Ongwae, mkurugenzi wa elimu kutoka Wizara ya Elimu kaunti ndogo ya Sameta, alifika eneo hilo kufuatilia hali ilivyo.
Because you know what happened at Utumishi Girls? Students lost lives. Not one, not two, not three. So many girls died. And who did that? Who did that? Their fellow students, which is very wrong. Assuming that happened here, we lost you. Are you seeing the situation that we could be in today? Before you decide on doing anything, there are various channels of communication in the school. You have teachers whom you are very close to. The suggestion box is there. If there is anything that you feel should be communicated, always follow the right channels. It is good to follow the right channels than making yourself killers. Because the girls who did that, can we call them killers, murderers? That was not right. So we want to believe, because up to now we've not established the cause of the fire, we want to believe that you are not involved. Because if we find out that you are involved in one way or another, whether you contributed by uttering a word or pouring paraffin or whichever, you will be held accountable. You've seen so many officers in the school, and we are on with the investigations.
Wanafunzi walijitahidi kuokoa mali zao wakati wa tukio hilo, hatua iliyosaidia kupunguza kiwango cha uharibifu ndani ya bweni lililoathirika. Inaripotiwa kuwa hakuna mwanafunzi aliyeathirika vibaya. Hata hivyo, wanafunzi sita walipata majeraha madogo madogo wakati wakijaribu kuokoa mali zao, lakini walipatiwa matibabu na kurejea wakiwa salama.
Some of you were injured as you were trying to rescue some of your items, but I'm told you are back. The six boys who were rushed to the hospital to be treated of those minor cuts.
Chanzo cha moto huo bado hakijabainika, huku naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Sameta Angela Wanyama akisema kwamba uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kilichosababisha tukio hilo.
You have a lot of information. You just don't know how to present it, isn't it? Yes, si ni kweli? So if you have any information about what has happened, so that it doesn't happen again, find any way that you can communicate. There are so many ways. Unaweza andika kwa karatasi urushe kwa mlango ya principal chini, si ndio? You are going home. Those who come from around, kuja kwa ofisi yangu. Mimi I keep a lot of information confidentially. I'll not tell anybody you told me. Just come to my office, tell me this is what I know. Okay?
I'm very sorry for those who lost their properties. But one thing I believe, in everything, God has a reason and God has a purpose. Let us remain united and let us remember the words of our school anthem. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi.
Baada ya kikao kutoka kwa washikadau mbalimbali humu shuleni, wamefikiana na uamuzi kwamba wanafunzi wote waruhusiwe kurejea nyumbani hapo kesho kabla ya mwendo wa saa 3 asubuhi, huku pia uchunguzi ukianzishwa ili kubaini kilichosababisha moto katika bweni hili la Miriu ambalo linapatikana kwenye shule ya upili wa wavulana Sameta. Nikiripotia kituo cha Kangwana Media kutoka shule hii ya upili wa wavulana Sameta, jina langu ni Charles Kangwana.